Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Okay, nadhani kwa hivi sasa kwa kikosi cha Simba hii ikiwa ni kesi yetu ya pili, kinachosubiriwa pekee ni kuona namna ambavyo Mpanzu ataingia kwenye kikosi na impact gani ambayo anaweza kuileta. The waiting it's almost over. Sasa hivi tumekaribia, tumebakiza mwezi peke yake. Mpanzu aweze kukitumikia kikosi cha Simba.
Bado mwezi na siku moja.
Of course. Ni mwezi peke yake yani. Kwa maana hiyo kufikia tarehe 15 ya mwezi Disemba, siku ambayo ndio dirisha dogo linafunguliwa, ina maana Mpanzu atakuwa rasmi ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Simba na mchezo wake wa kwanza kabisa anaweza kwenda kukutana na Sfaxien. Na huu ndio utakuwa mchezo wake wa kwanza kabisa kushiriki kwenye kikosi cha Simba kwenye kombe la shirikisho. Mpanzu kama Mpanzu, wao wanasubiri kuona nini kutoka kwake Sistinho?
Na kwa sababu amesajiliwa na huko alikotoka na historia nzuri, nategemea performance bora kwa sababu ukiangalia kwenye ile sehemu anayocheza Mpanzu ni attacking midfielder. Anaweza kaa wide, anaweza kaa central attacking midfielder, kiungo mshambuliaji. Na majukumu yake una define vipi? Lazima uende kwenye namba. Ame create chance ngapi kwenye mechi? Ame assist ngapi? Pengine hata kufunga, siku hizi wanafunga hao, si ndio? Kafunga ngapi? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini sehemu ambayo itaenda kuwa bora kwa Simba ni kwenye lile eneo la kiungo mshambuliaji. Ataleta nini kipya? Sasa hivi tushaona fursa ipo kwake. Yaani wanasema unaenda kuanzisha biashara sehemu ambayo ina fursa. Ukipita sasa hivi pale kwenye meza ya ufundi ya FAD, na uhakika kuna watu wana underperform. Mtu wa kwanza anaye underperform ni Joshua Mutale. Anaweza kukupa energy kwenye mechi, lakini conversion rate yake, nini zile tunaita ufanisi wake kwenye eneo la mwisho bado ni mdogo kwenye kutengeneza nafasi, lakini hata kufunga ndo kazi yake. Kazi yake sio timu ikiwa inazuia tu. Kazi yake watu wataitafsiri vizuri pale ambapo timu inashambulia, si ndio? Amefanya nini? Na tunataka tuone kwenye namba, ume create chance ngapi, ume assist ngapi, umefunga ngapi, si ndio? Wakati huyo anakuwa question, kumbuka au anafanya hivyo vitu na acheze vizuri. Kwa hiyo yeye anayecheza vizuri afu afanye hivyo vitu ataulizwa na Mpanzu. Lakini kuna mtu mwingine tumeshuhudia Kibu, tukashuhudia kuna nyakati za Balua. Kwa hiyo hizo ingia toka hapo pia kuna watu watajiuliza. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona zaidi ni lile eneo litaenda kuwa bora kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Mpanzu kufika tu kwenye kule Bunju kutawaamsha wale. Wakiamka wale wakawa bora, na yeye akaongeza ubora wake, na maana atakayeenda kuanza Simba atakuwa bora. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakitegemea zaidi. Kikubwa ni performance bora kutoka kwake.
Kitu pekee cha kuhope ni kwamba mazoezini anaendelea vizuri. Anaendelea kuprove.
Umesikia wapi?
What do you mean?
Wewe umemwona?
Ndo nasema nimesema kitu pekee cha kuhope.
Anaonekana kwa manati. Kwa lazima umuone.
Unajua mchezaji angekuwa hatari. Subiri kwanza. Sijasema yeye sio hatari. Kuna kipindi kuna mchezaji ashai kufanya hivyo hivyo mazoezi. Sio kipindi. Pre-season watu wakiondokaga wakaenda sijui nje kule, wanaenda wanafanya mazoezi siku 3 tu za mwanzo. Utakuwa ushajua mchezaji hatari Simba ni nani. Mimi nakumbuka kipindi Simba ameenda pre-season ya juzi. Tulishaanza kuambiwa kuhusu Fernandez, huyu Mavambo.
Sasa.